Baada ya mahangaiko ya siku nzima Jumatatu kwa Wakenya wanaoishi jijini Nairobi kufuatia hatua ya uongozi wa kaunti ya Nairobi kupiga marufuku magari ya usafiri wa umma kuingia katikati ya jiji, hatimaye kuna afueni. Hii ni baada ya Mahakama Kuu kufutilia mbali marufuku ya uongozi wa kaunti katika kesi iliyowasilishwa na mfanyabiashara Paul Kobia anayesema kwamba watu walemavu, mama wajawazito, wagonjwa na watu wazee hawakuzingatiwa wakati marufuku ya magari ya umma kutoingia katikati mwa jiji ilipotolewa. Mwandishi wetu wa Nairobi, Huba Abdi, anaripoti zaidi.
Ni afueni kwa maelfu ya wakazi wa Nairobi baada ya serikali ya jimbo la Nairobi kupitia taarifa kwa vyombo vya habari iliyotumwa na gavana wa jiji la Nairobi Mike Sonko kuondosha marufuku ya kutoruhusu magari ya uchukuzi kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Hatua yake ya jana ilikosolewa na Wakenya wengi waliotaabika kufika jijini na ghafla kuondolewa kwa marufuku hiyo mapema leo asubuhi.
Wakati mtu unakata shauri mwanzo, hebu tafuta ushauri kutoka kwa watu uone kama inafaa. Si ukata shauri leo na kesho tena ubadilishe mawazo. Hiyo ni kusema ya kwamba wewe mwenyewe hufai.
Huwezi kuwa unaamka asubuhi unakuja na sheria yako, ile sheria ingine haifai. Ile sheria walisema gari ziwe na mishipi zifuate masharti, hiyo ilikuwa sawa, lakini hii sheria ya jana ya Sonko hiyo ilikuwa ni yake tu, vile aliamuka akaona atoe sheria yake.
Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya uchumi nchini Kenya Tony Watima, uchumi wa Kenya ungedorora iwapo marufuku hiyo ingeendelea kwa siku ya pili.
Wale wanabiashara ndogo ndogo wale wanafanya kazi ndani ya Nairobi ndio wangeathirika kabisa. Ukiangalia vile Nairobi imejengwa, wale wako ndani ya katikati ya jiji ni wale wana mabiashara ndogo ndogo, na hii mabiashara ndogo ndogo wanategemea watu kuzunguka. So zile mabasi vile Nairobi ilijengwa ni zile mabasi zinaleta watu katikati ya Nairobi, so wale wanapata clients wao katikati ya jiji.
Na kuwa gavana wa Nairobi alitoa uamuzi huo bila kuwahusisha wataalamu wa sekta mbalimbali na vilevile wa Kenya.
Angefanya audit, angalia kwamba hii mpangilio inaweza fanyika. Angeangalia zile miundombinu, ile infrastructure tuko nayo kwamba tunaweza ifanya. Angejaribu pia kuanza na pengine siku moja kwanza tuangalie inaweza kuwa haja, alafu ndio unapata mpangilio kwamba unaweza jua makosa iko wapi urekebishe kwamba, lakini kuanzisha mara moja ndio ilikuwa shida.
Miezi michache iliyopita wahudumu wa bodaboda waliondolewa katikati mwa jiji la Nairobi kwa kile kilitajwa kuwa imechangia pakubwa kuleta msongamano na kuleta taswira mbaya jijini Nairobi. Serikali ya jimbo la Nairobi ikilenga kuipa taswira mpya kupitia kupunguza msongamano wa magari jijini na kurembeshwa kwa jiji kupitia shughuli za upanzi wa maua na miti ili kurudisha hadhi ya jiji la Nairobi. Hapa ni kituo cha mabasi katikati mwa jiji la Nairobi maarufu sana na jina Kencom. Ni kituo ambacho hapo jana ilikuwa imesalia mahame, lakini sasa ina shughuli chungu nzima, kwani abiria sasa wana ruhusa ya kupanda magari ambayo yamekubaliwa kuingia katikati mwa jiji la Nairobi baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kuondoa marufuku iliyowekwa jana. Huba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.